Nini?
Kwa nini umenikimbia Roji? Kwa nini umenikimbia Roji nakwambia? Kwa nini umenikimbia Roji nakwambia? Kwa nini umenikimbia gesi? Wewe usinyamazishe. Usinyamazishe nakwambia. Kwa nini umenikimbia gesi nakwambia?
Bibi, kelele nini sasa? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nilivyotoka mle ndani, haki ya Mungu nilikuwa naenda kuchukua chakula. Nafika pale restaurant chakula hamna, nikaamua kujiongeza nimeenda nje. Kuna nje nakutana na dada. Dada ananiambia twende nyumbani na maongezi na wewe. Mimi nikifika
Kwa nini kwa nini usingetumia mwanamke wako?
nini?
Ungetumia mwanamke wako, wewe mwanamke. Wewe si mwanamke.
Punguza sauti basi. Dada yupo ndani.
Yuko wapi?
Yuko chumbani.
Yuko chumbani.
Sasa naongea hivyo utasikia.
Sasa sikia nikwambie. Leo mimi silali ndani.
Tena.
Nini? Mimi na mambo yangu na vitu vyangu. Wewe umeniandaa mwenyewe, hujaniandaa wewe?
Nimekuandaa lakini
Leo mimi silali ndani, tunaenda kulala Royo. Silali ndani.
tena.
Wewe. Tunaenda Royo leo. Tunaenda kulala Royo. Mimi na vitu vyangu na vitani.
Sawa, haina shida.
Unaona tena? Mimi kuna vitu vya msingi.
Sasa unacheka nini?
Hapana mke wangu. Unajua mimi nafikiri unavyoangalia tukae hapa nyumbani. Sasa mimi sipenda kutafuta pesa, tutaishi vipi? Acha nikatafute pesa mama. Tutakula nini? Alafu nimekwambia nitakaa siku chache sana, siku mbili tatu nitarudi. Sasa shida iko wapi? Mwisho wa siku utatia mikosi kwenye safari. Safari ya baraka unaitia mikosi. Acha tukatafute pesa mama, tukae vizuri. Bila ya pesa tutaishije?
Baby, ila mimi nitakumisi ujue.
Hata mimi nitakumiss pia.
Baby.
Lakini sintokaa sana. Siku mbili tatu tu mama, narudi. Acha nikatafute pesa.
Sawa najua, ila Mungu akubariki mume wangu, uende salama urudi salama unikute. Ila usinichiti.
Kukuchiti? Naanzaje? Mimi naanzaje?
Kweli?
Siwezi.
Sawa mume wangu, nakukubali.
Na basi naomba nikuache. Kwa makini na familia mama.
Basi sasa nikupatie basi hata kidogo.
Hapo. Ah, okay.
Bye. Mungu basi.
Yeah. Baki salama.
Nitakumisi baby.
Nitakumiss pia. Haya, bye.
Sawa.
Baki salama.
Yes baby.
Bashira mpenzi,
Yes, mume wangu.
kila kitu kimekaa sawa. Dada yako tayari ameshaamini nimesafiri kikazi kwa muda wa siku 3.
Kweli?
Nafikiri, yes. Nafikiri ndio wakati wetu sasa wa kula raha.
Kwa hiyo
Tukutane pale pale tulipokubaliana.
okay, usijali basi, ngoja nikajiandae chap nakuja.
Unipe mambo mazuri.
Usijali honey.
Na mimi nimeshajiandaa. Nakusubiri usichelewe.
Okay baby, ngoja basi nikajiandae.
Haya mama, risasi imeshakaukiwa.
Okay.
Mbona umechelewa sana kwa bafu?
Mpenzi wangu, una wivu mpaka na bafu? Nilikuwa nakufulia boksa zako, maana wewe huwa unazitupa tupa tu.
Asante sana mpenzi wangu. Hapo tu ndo napokupendaga.
Asante baba.
Njoo basi tulale.
Hapana, mimi nataka nijiandae niondoke nyumbani. Nenda.
Basi poa. Mbona unamkatia babako simu?
Huyo sio babangu. Yaani hapa napo mama alibugi tu. Baba gani ananitaka? Kila siku ananisumbua. Sina kwambia kila siku ananisumbua.
Ujue Jojo, mambo mengine pia unaweza ukawa mwenyewe pia ni sababu. Unajua kadri unavyozidi kukaa kimya ndivyo jamaa anavyozidi kuamini kwamba huenda labda ukawa unamfikiria. Kwa nini usimwambie ukweli? Kwa nini usimwambie mama yako?
Sitaje kumwambia ukweli. Mimi naogopa. Akitimlia hapa nyumbani tutaenda wapi? Hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia.
Jojo, hapa si kwako. Una wasiwasi gani kwenye hata kama ukitimuliwa? Haya, kwa kuwa nakupenda, naomba fanya juu chini nikutanishe na mama yako mzazi. Alafu mimi nitakusaidia kumwambia ukweli.
Nitakutanisha naye kuja kujitambulisha.
Alafu jua na masiara sana.
Kwa hiyo kuja kujitambulisha utamjua.
Ingia. Oh. Baby.
Baby.
Karibu. Ah, baby.
Yes.
Hii room hapa nimelipia siku 3.
Hivyo?
Kwa hiyo hapa ni yani ile kula na hivi baby. Hivi tuanze kula nini?
Ngoja nikaoge.
Sasa tunanawaje kabla hujachafuka mama? Kazi kwanza.
Mimi ulivyonipigia simu mimi nimetoka chapa pale mpaka nanuka jasho.
Haya. Nenda tulia.
Tulia.
Sasa mimi naelekea zangu hivi road. Ila nahisi naweza nikageuza sijui nakaenda kucheki maisha tu.
Sawa, na mimi ngoja niwahi nyumbani.
Basi poa, tutawasiliana. Sawa.
Bye.
Penda.
Okay.
Baadaye basi. Poa.
Oh, wow. Bora mkutane na kipenzi changu. Mbona upatikani? Kwa maana toka ile siku tukutana kwenye ngoma ulinipagawisha sana kiasi kwamba nilipata wakati mgumu kukutafuta. Kwa natokea wapi?
Hapa nimetoka kumsindikiza mjomba wangu. Kwa hiyo narudi nyumbani.
Unaishi mazingira?
Naishi mtaa wa pili hapo bondeni.
Ni huko? Okay, poa. Vipi? Naweza tukaondoka?
Wewe tu muda wako.
Wow. Poa, tuondoke. Mimi niko free.
Baby,
Yeah, baby.
kumbe dada anafaidi kiasi hiki.
Unajua ukizungumzia maana ya mapenzi, mapenzi lina maana pana sana, lakini huwezi kuamini, leo ndo nimegundua maana halisi ya mapenzi.
Unajua mpaka sasa hivi naanza kuanza kuweka wivu eh?
Usijali bwana.
Umeenjoy eti?
Mimi pia sana sana.
Kweli?
Unajua anayejua akikutana na anayejua mwenzake kinatokea nini?
Wanajuana.
Basi ndio hivyo.
Baby, ngombe kitu. Yaani hiyo siku tatu ulioweka nitamani hata ingekuwa mwaka.
Sasa usi mwanzo mama. Unajua mwanzo huwa unakuwa taratibu sana. Lakini baadaye utashangaa tu. Siku tumechukua chumba kabisa cha kupanga.
Nitafurahi. Unajua, nitafurahi sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia hani.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia bibi Shemela.
Mimi sipendi jina la shemeji. Alafu nilikwambia unapokuwa na mimi usiniite shemeji.
Basi nakupenda pia hani.
Yeah.
Nikwambie kitu. Mimi nasikia njaa
Oh, sorry. Unasikia sana?
sana. Unajua kazi tulifanya ni kubwa sana.
Oh. Anyway, ngoja nikuchukulie chakula basi.
No. Nataka ile nafasi ya dadangu sasa niitumie. Wacha nikachukue mimi mmoja nikuandalie.
Nipinge mimi nani? Fanya kitakacho.
Okay baby. Dakika 0.
Okay.
Kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you
Wanawake wengine hao. Mkiachwa mwanza kusema wanaume siku hizi hawaeleweki. Mtu nakaa karibia lisaa lizima unamsubiri mtu, unamsubiri mtu, unapiga simu, simu haipatikani. Na tunakubaliana kabisa tukutane hapa, ndo nini sijui.
Utakuwa chizi babu wewe. Mchana kweupe unajiongelesha mwenyewe.
Asante Mungu wangu. Bashira, nimekupigia simu hupatikani. Yes, bora huyu binti kajipendekeza, maana sio kwa mapenzi yale aliyonipatia siku ile. I mean nilienjoy sana. Sasa hapa hapa nikumchukua na kwenda naye getoni.
Vipi?
Safi, mambo.
Safi, kwema utokako?
Kwema.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani? Pia tukaenda magetoni?
Hapana, kwa leo sitaweza.
Kwa nini?
Maana nimekesha hospitali, mdogo wangu anaumwa, kwa hiyo sijasinzia kabisa. Labda nije baadaye usiku nikishapumzika.
Sawa.
Aya, poa, baadaye.
Hivi leo mimi na mkosi gani? Kila mtego unaotega unakataa, kila mtego unaotega unakataa. Inakuwaje? Wewe Bashira.
Nikwambia kitu. Hivyo unajua mimi nimekuja kwa bila simu, nimesahau simu yangu. Naomba nikaichukue.
Ishaanza hivyo. Umeona unapenda kunitibua kila wakati. Hatujakata muda mrefu tu, nataka nikachukue simu. Au na mambo yako na wewe.
Bibi, sasa mambo gani wakati niko na wewe hapa? Mimi nimesahau simu mume wangu, sasa mimi nasahau ndoaje huko jamani.
Okay, elewa. Sasa sikia nikwambie. Hiyo simu tunaondoka wote tukaifuate. Afa baada ya hapo tunarudi hapa. Kwa sababu toka asubuhi umenitibua sana leo. Sawa.
Baby, tunaenda wote tena?
Kama shida ni simu, kwani kutoka hapo kwenda wote kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini nahisi kama nitakuchosha.
Hapana, hata usijali. Hapa tujiandae haraka tuondoke.
Baby, ungepumzika tu.
Sawa. Napumzika na nini? Twende. Sawa. Au uende kuchukua simu na mambo yako, si ndio?
Hamna mume wangu. Unaenda wapi sasa jamani?
Sasa mbona kwa hiyo?
Mimi naenda kuchukua simu.
Haya, jiandae.
Kwa tunaenda wote.
Jiandae.
Okay.
Ewe. Bashira. Bash. Samahani dada.
Bila samani.
Kuna dada amekuja kuagiza chakula hapa kwako. Nilikuwa naye hapo chumbani. Sasa imekuwa muda muda hajarudi. Sasa sijui utakuwa umenionea.
Ah, yule dada alikuwa amevaa t-shirt ya pinki.
Eh, huyo huyo.
Ni kweli nimemuona alikuja hapa, ila alirudi kwa muda mrefu.
Amerudi huko?
Eh, mbona ni muda mrefu?
Ah. Toka kaenda wapi? Ah, basi nashukuru, asante.
Baby, lakini si ameshaisha, nimekuelewa mume wangu.
Nimekuelewa, nitafanya unavyotaka wewe.
Basi sawa, nimekuelewa. Dada! Basi tabasamu hata kidogo, dada anakuja, lakini hivyo ndio agundua kwamba sisi tuna tofauti kweli jamani baby. Basi tabasamu basi hata kidogo, hata akitoka sijui nini kinaendelea baby. Na tabasamu basi. Dada!
Nakuja, mlango sukari nakuja wewe nao wakuita. Abe, una makelele sana wewe.
Ha. Unajifungiaje ndani kama utumbo?
Una makelele.
Ah, toka nje bwana.
Kwani uko mgeni au?
Sasa mimi ngajua umefunga huko juu.
Funga juu wapi na wewe? Wewe Simba yako wewe ni mgeni?
Na mgeni unabota nini? Dada, shemeji yako eh? Baby. Baby. Dadangu. Baby. Simon. Baby, lakini mbona sikuelewi? Baby, nini sasa mbona sikuelewi? Mimi nakutambulisha hapo na unaondoka. Hebu bwana wewe mwache masiara.
Baby. Nashukuru sana kwa kunipa mapenzi matamu kama haya.
Eti. Na imani umeenjoy sana.
Ila baby wewe mtundu.
Mtundu eh?
Umenichosha.
Eti. Kawaida baby, si unajua tena.
Jua kufundisha nani? Babu yako ni?
Hamna, mimi mwenyewe. Pole.
Asante.
Niambie.
Baby. Vipi kuhusu ile issue ndo kuomba?
Ondoa shaka kwa hilo. Kila kitu nishakuwekea sawa.
Sawa baby.
Bye. Shika. Shika.
Baby.
Vipi uamini?
Siamini.
Hii hapa sasa. Hii nauli yako.
Baby unanikosha.
Eti eh?
Hii nauli.
Yeah.
Hey, baby asante.
Usijali.
Baby. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Yeah.
Mwanangu mimi wewe?
Amekuwa mtoto mzuri katulia nyumbani leo hiyo.
Mama, shikamoo. Shikamoo mdogo.
Mara bao jambo.
Mambo mambo.
Poa.
Za hapa.
Nzuri, karibuni.
Na ametulia mwenyewe anajisomea.
Nitaenda wapi sasa jamani?
Vipi umepika?
Mimi hata sijapika.
Nilijua tu. Yaani kwa kisura chako ulivyokiinamisha chini nilijua kabisa wewe hujapika. Ah.
Ndakula wewe.
Ah.
Jojo mwanangu.
Abe mama.
Ingia ndani mara moja, nataka niongee na mamako mdogo.
Mama.
Nini?
Maongezi kikubwa mwanangu, nenda mwanangu basi.
Basi sawa.
Niambie kipenzi changu, maana umesema mdogo wangu na maongezi na wewe makubwa ya kufika hapa. Haya yapi?
Yule mwanaume yule ambaye mkuja hapa nyumbani ukamtambulisha dada, huyu ni mpenzi wangu.
Ndio.
Mimi ashawahi kuwa mpenzi wangu.
Unasemaje dada? Kivipi yani? Yaani anakuwa mpenzi wako kivipi?
Sasa ukiambia mpenzi maana yule maana yake nini?
Ah. Ndio sasa inakuwaje kwaje sasa, yani imekuwaje kwaje mpaka anakuwa mpenzi wako?
Alishakuwa zamani hapo nyuma, sio sasa hivi mdogo wangu.
Kwa hiyo ndio ikawaje sasa?
Yule Simon alisaidia mambo mengi sana mimi. Yule mwanaume ana roho kipekee. Mengi tuliyapanga mimi na yeye. Ila kwa sasa hivi nishakuwa ni mke wa mtu, mdogo wangu mimi nakuachia tu wewe. Kweli.
Dada.
Kweli mdogo wangu. Kwa naye tu.
Sawa, haina shida. Sasa nitafanyaje na wakati ndio ishakuwa damu yangu?
Ila naomba ile siri yangu mimi na wewe tu basi mdogo wangu, sawa?
Sasa dada, neno kama hili lilivyokuwa zito nitamwambia nani? Alafu kiangalia ni neno la kushare ujue. Alafu ni ndugu.
Ni aibu. Mimi nakupenda ndugu yangu.
Lakini na mimi dada tumeshare.
Kawaida, sasa tujajua sasa.
Haya.
Na hizo nywele usuke basi na wewe.
Nisuke naosha.
Haya bwana. Poa.
Ah. Basi mimi nipo ndani.
Naomba nje niletee maji ya kunywa basi.
Dada, maji si hayo.
Ah.
Kwa nini umenikimbia loji? Kwa nini umenikimbia loji nakwambia? Kwa nini umenikimbia loji nakwambia? Kwa nini umenikimbia gesi? Wewe usinyamazishe. Usinyamazishe nakwambia. Kwa nini umenikimbia gesi nakwambia?
Kelele ya nini sasa? Sikiza nikwambie kitu. Mimi nilivyotoka mle ndani, haki ya Mungu nilikuwa naenda kuchukua chakula. Nafika pale restaurant chakula hamna, nikaamua kujiongeza nimeenda nje. Kuna nje nakutana na dada. Dada ananiambia twende nyumbani na maongezi na wewe. Mimi nikifika
Kwa nini kwa nini usingetumia mwanamke wako?
nini?
Ungetumia mwanamke wako, wewe si mwanamke. Wewe si mwanamke.
Punguza sauti basi. Dada yupo ndani.
Yuko wapi?
Yuko chumbani.
Yuko chumbani.
Sasa naongea hivyo utasikia.
Sasa nikwambie. Leo mimi silali ndani.
Tena.
Nini? Mimi na mambo yangu na vitu vyangu. Wewe umeniandaa mwenyewe, hujaniandaa wewe?
Nimekuandaa lakini
Leo mimi silali ndani, tunaenda kulala Royo. Silali ndani.
tena.
Wewe. Tunaenda Royo leo. Tunaenda kulala Royo. Mimi na vitu vyangu na vihitaji.
Sawa, haina shida.
Unaona tena? Mimi kuna vitu vya msingi na Jojo. Mama. Ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafua.
Ah, sawa. Jojo. Hivi ndio itakuwa ipo huku umetoka nayo ya kuogea? Mwanangu. Ndio ipo chooni huko. Au ngoja. Ngoja kachukue huko ndani.
Ah, chakula tayari kiko pale juu ya meza.
Kwema.
Karibu.
Ah, naona.
Ah, refresh mind kidogo.
Eti. Naona glasi mbili hapa. Vipi, pochi ya nani?
Shemeji yako bwana.
Eti eh?
Yes, unajua tena. Kaa basi hapa.
Sasa siti ya mtu hii.
Awe kaa usijali.
Eh? Niambie mdogo wangu.
Kaa usijali. Fresh sana. Alafu imekuwa kama bahati hivi. Nilikuwa nawaza nikutafute tukae tuongee jambo fulani hivi. Lakini naona kama umekuja muda mwafaka hivi. Tunaweza tukazungumza hata. Oh, sweetheart. Vipi bro?
Safi.
Shemeji yako?
Oh, huu ndio ule mwanamke ulioniambia kwamba umeoa kisirisiri?
Ah, hapana bwana. Hii nyumba ndogo yangu hii. Yule yuko nyumbani. Si unajua mambo yakiwa magumu nyumbani ile unakuja kupoza roho sehemu nyingine. Yes.
Sikiliza mdogo wangu. Umemwona huyu mwanamke?
Vizuri sana.
Huyu sio mtu mzuri.
Kwa nini?
Mdogo wangu, huyu mwanamke mimi pia nimewahi tembea naye.
Ah. Sasa wewe yuko ndio kushangaa bro. Mbona vitu vya kawaida hivyo? Hivyo vitu sasa hivi mjini kawaida tu yani. Mimi naweza nikala mzigo na wewe ukala. Kwa sababu ni burudani tu. Mimi sio mke wangu, mke wangu yuko nyumbani. Sasa wewe shida iko wapi? Yaani fresh tu kawaida tu bro, wala usimind wala nini.
Mdogo wangu. Masairo.
Nakusikia.
Hilo sio jambo la kushangaza.
Sasa kitu gani kinashangaza? Tena kama kuna uwezekano mimi nikakwambia leo nikakuachia fresh tu.
Ah ah. Naona sasa unanivunjia adabu.
Ah. Mimi sikuvunjia adabu bro. Sikia baby. Hebu leo nenda na bro. Thank
Masairo, sikia nikwambie.
you.
Mimi naona niwaache. Muende kula la.
Ah.
Muone wachana mwema.
Sasa sikia bro, una panic nini sasa? Bigi. Bigi. Sikia hivi vitu vya kawaida tu brother yangu. Yaani ile mimi nakula wewe unakula alafu ile safi. Hivi vitu vya kawaida. Umesikia? Hii ni burudani tu bro.
Achana na achana.
Enjoy baby. Yeah.
Cheers, baby.
Ah, no, cheers. Hapa ni racha, sema racha.
Yes.
You okay?
Okay, cheers.
Yeah. Umesikia? Unajua unaweza ukakaa na mtu alafu
Jeni. Jeni.
Karibu mume wangu.
Asante. Umelala?
Nimejipumzisha hapa. Karibu. Naona ndo umetoka shamba.
Ndo narudi mke wangu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Kipenzi. Jeni.
Abe mume wangu.
Kwa kweli moyo wangu una furaha sana kukuona uko kwenye hali kama hii. Nimefurahi sana kwa kweli.
Kweli?
Naam.
Hata mimi pia nimefurahi.
Ndiyo. Na hasa kama ingesikia na umepata mtoto wa kike, furaha ingezidi mara mbili kwa kweli.
Usijali mume wangu. Hata hivyo nimeenda hospitali, madaktari wameniambia nina mtoto wa kike.
We.
Wamekwambia hivyo hivyo?
Ndiyo.
Kwamba una mtoto wa kike? Wow. Asante sana Jeni. Je,
Mume wangu.
kama nitapata mtoto wa kike nitafurahi zaidi.
Kweli.
Kweli.
Basi hata mimi nitafurahi pia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, asante sana. Basi nimesharudi.
Ah, basi subiri nikachukua kamogo pale utafune. Nini tena?
Wewe kupata tabu mbele yangu. Wewe wakupumzika tu, niletee malikia katika uwanja huu.
Basi sawa mume wangu.
Nimesharudi, ngoja mimi nishughulike, nitaingia ndani, nitatafuta kipande cha muhogo tutakula sote.
Sawa.
Ila kidogo nakubakishia na basi ngoja nikashughulike.
Aya sawa, mimi nipo hapa.
Asante sana.
We Jeni,
Unaniita mimi?
nilishakukanya tembea na mume wangu. Mpaka sasa umeolewa mke wa pili. Usikii. Nitakachokufanya wewe na hiyo mimba yako, kesho tu watakuzika.
Watanizika?
Karibu bwana.
Shikamoo babu.
Marhaba Selemani. Hujambo?
Jambo.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Leo hujenda shule? Hujenda shule umetega leo? No. Mbona umeshika karatasi mkononi vipi?
Nimetuma na dada nje kukuletea.
Asante. Asante eh? Basi tutakuwa na mwongo bwana. Unatafuna eh? Wakiuliza nyumbani ambia kanipa babu mzee Msiri.
Haya.
Ah, nenda.
Asante.
Asante eh?
Samahani sana mme wangu, kutokana na ugomvi mkubwa uliopo kati ya mimi na bi mkubwa, nimeamua kunusuru mtoto wangu, maana mara kadhaa bi mkubwa alikuwa akinifuata na kunitishia kuwa kama nitakuzalia basi atamuua mwanangu. Na leo kanifuata na kunipa onyo la mwisho akidai kama patakucha nikiwa bado hapa kijijini, basi mimba yangu itaharibika. Na mimi natamani kuitwa mama. Mume wangu, nakupenda sana, lakini kwa ajili ya kulinda mtoto nimeamua kuondoka na kwenda mjini ili kumweka mwanangu katika mikono salama. Mungu akitujalia, basi tutakuja kuonana tena inshallah. Kwa heri mume wangu, nakupenda sana.
Nisikilize Jeni. Yule kijana yule mimi ni mtoto wangu. Sasa kama mmefanya kwa bahati mbaya na kuomba acha, maana ni aibu. Umenitia aibu kubwa sana. Uso wangu nashindwa hata pa kuweka wapi. Mwanangu kweli, kisima anachokunywa mimi maji mtu mzima, na mtoto na anachota anaingiza kata yake humo kweli anachota kweli. Nimeaibika sana. Sasa narudia, kama mmefanya kwa bahati mbaya acha. Sasa kwa kuwa muda mrefu hatujaona na wewe na mimi, hapa tutapeana mawasiliano. Nitakupigia ili tukutane kwa faida ya mtoto wako.
Sawa.
Ni jambo la aibu sana hili. Umenihuzunisha sana. Nimejisikia vibaya sana. Lakini basi maji yameshamwagika, haina shida. Nipe namba zako za simu. Kwa muda mrefu. Samahani, nilizima simu kidogo ili tuongee vizuri. Sawa? Nipe namba zako za simu. 0.
06 25 13 11.
Asante. Mimi save namba, tutawasiliana kwa faida ya mtoto. Unaweza ukaenda.
Haya, kwa heri basi.
Asante sana.
Bye.
Nenda tu.
Mwanangu niambie.
Mama, kuna jambo nataka nikueleze.
Na jambo, mbona unanitisha mwanangu vipi?
Ni kuhusu baba na mama mdogo.
Babako na mama mdogo wamefanya nini?
Baba na mama mdogo wana mahusiano. Juzi nimewasikia wanapanga mpaka simu ya kwenda kukutana.
Mbona mwanangu usijali? Mbona alijua muda mrefu sana.
Mama, yani unajua jambo kama hili na umekaa kimya tu.
Mwanangu, kuwa uyaone, sawa? Alafu mwanangu, leo hii nataka nikakutanisha na baba yako umjue.
Kweli mama?
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Jiandae tuondoke ukamjue baba yako.
Kwa hiyo tunaondoka leo leo?
Hii leo leo na bibi jiandae tuondoke.
Sawa mama. Afu kuna kitu pia nataka nikwambie mama.
Wewe kwa vitu wewe unaambia, haya naambia mwanangu unasemaje?
Mama, mimi ni mjamzito.
We. Mjamzito?
Lakini usiwe na wasiwasi mama.
Mwanangu. Mimi kama mzazi lazima niwe na wasiwasi na wewe mwanangu. Mwanangu, unajua maisha yetu tunaishi humu ndani. Unaishi na baba kufikia. Mwanangu kweli unazidi kuniongezea mzigo mwingine kweli mamako unaona hata huruma.
Hapana mama, huyu mwanaume ananipenda sana na yupo tayari kuja kujitambulisha. Kwa hiyo tukienda hivi kumwona baba, tukirudi naye anakuja.
Mwanangu anaomba sasa hivi unawajua kweli wewe walivyo?
Mama, usiwe na wasiwasi.
Atakuoa?
Ananioa kabisa.
Kweli?
Kweli mama.
Okay sawa. Wewe kajiandae tuondoke.
Sasa, jiandae.
Sawa.
Sawa.
Fanya haraka.
Haya.
Kwanza napenda kuishukuru sana mizimu yetu ya kina Msisi wa Msisiri, kina Mbega Mbegani, kwa kutuwezesha leo tumekutana hapa mimi na familia yangu. Naipongeza sana mizimu yangu, maana tulikuwa hatutambuani. Kilio changu kabla sijaondoka katika dunia hii, watoto zangu wote mtambuane. Kuna leo, kuna kesho.
Hali ya hewa katika familia yetu imechafuka. Sasa ili mizimu yetu ikae sawa, nisingependa tena iendelee hali kuchafuka zaidi. Bwana Roy.
Naam baba.
Huyu anaitwa Simon. Ni mtoto wangu wa kwanza kabisa. Na huyu anaitwa Masahilo. Ni ndugu wa Bwana Simon. Mama yao ni huyu. Bwana Simon.
Naam baba.
Huyu ni ndugu yenu. Nimempata kwa mama mwingine. Sasa nimeonelea leo mkutane, muonane, mjuane. Mke wangu kipenzi, huyu ni mwanangu. Nimempata kwa mama mwingine wa nje. Kikao hiki nimeamua kuja kuwatambulisha watoto wangu wajuane.
Baba, mimi nakushukuru sana kwa hili. Maana jambo kubwa sana mimi kuweza kufahamiana na ndugu zangu. Nashukuru kuweza kumfahamu Brother Simon na ndugu yangu Masailo, pia vile vile mama. Nashukuru sana kwa hilo.
Oya babu, sikiliza, haujapokelewa babu. Umesikia eh? Lazima tudiscuss hapa.
Kudiscuss nini Masailo?
Mzee, usinipitishe kwa usitaki kunipitisha, usitaki kunipitisha kwenye njia zako. Umeelewa vizuri? Ili swala lazima tudiscuss. Ndugu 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 inakuwaje? Wewe kwenye ukoti mwanangu ni madevu kama haya.
Sasa hii si mwanangu mimi.
Usiongezee namba mzee sasa.
Kwenda Masailo wewe.
Poa. Poa.
Walikuwa wapi siku zote?
Kiwango, ina maana na wewe unaunga mkono mtoto?
Ndio.
Bi mkubwa, lisikilizie. Lisikilizie. Poa, si ndugu yetu? Lisikilizie.
Na kuna mtoto mwingine ni binti. Binti kipenzi. Bado muda huo hajafika, lakini atafika tu. Karibu. Fungua. Nafikiri ndo hao wanakuja. Fungua. Ewa. Mama yao ndo huyo anakuja. Karibuni sana. Vipi, mbona nyuso sizioni vizuri? Vipi? Kulikoni Masailo? Sielewi. Simon. Mnajuana? Masailo.
Naam.
Simon.
Naam.
Na Roy.
Naam.
Tumeshaongea na tumeshatambulishana kwa upande wenu. Lakini niliwaambia kuna dada yenu atafika hapa. Sasa nafikiri huyo dada yenu kati hao waliokuja hapa muda mrefu sana nimeacha mimba. Mpaka leo siwezi kumjua. Mama yao ndo, mama ndo huyu anaweza akatutambulisha kati hawa yupi. Karibu sana mama.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kujitambulisha. Huyu ni mdogo wangu. Yule ndo binti yako anaitwa Jojo.
Jojo?
Abe baba.
Huyu ndo binti wa Msisi wa Msisiri, ndo huyu.
Ndio huyo huyo.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana nyumbani kwako. Na kweli tunafanana sura. Shina la mwiba linaota mwiba.
Baba, mbona sielewi?
Kulikoni? Huelewi huyu ni dada yenu?
Uelewi hawa kina Simon? Kitu gani uelewi? Roy, uelewi nini? Tumekuja hapa kutambulishana. Bahati nzuri dada yako ndo huyo. Sasa usichoelewa nini hapa?
Baba, mimi huyu Jojo ni mpenzi wangu.
Ha?
Na hapa alipo ni mjamzito, ana mimba yangu.
Hey!
Wangu.
Jojo, una mimba ya huyu? Kwa yule mchumba ambaye utanitambulisha ndo huyu? Mungu wangu. Jojo mwanangu.
Baba, mbona sielewi? Naona kama mzungumkuti hapa. Mimi pia nimetembea na huyu mwanamke, pia na mdogo wake na
Sasa wewe Simon, hapo kitu gani ambacho kielewi? Yaani wewe kitu gani ambacho kielewi hapo? Mimi kipenzi changu hiki hapa. Sawa, mimi nilimuoa mwanamke kwa shinikizo la mamangu. Alinishawishi nimuoe nikamuoa. Akaleta dogo mdogo wake, kaita piga pigo zake anazuia mwenyewe, mimi nikapita naye. Nikala. Naona sema sijui mwanao, sijui dadangu, sijui nani, mimi kanivalia sana kanga moja, kanivalia sana kanga mshua huyo hapo. Mimi nikamla. Kwa mimi nimekula wote hao ng'ombe watatu wote nimekula hao. Nani hata wawili hao wamechupu chupu tu. Kwa sababu ndio niambia usionyeshe kidole unanijua mimi wewe, unanijua mimi wewe. Kwa kifupi vya kulisi mzee vimezidi. Wewe umetulisisha, wewe hebu angalia ulivyorukaruka kwa mzee. Umekuta ukuta mikinda kibao huko mtaani.
Sasa familia imeingia laana.
Kufa.
Familia ina laana.
Kufa. Wewe umerukaruka sana.
Baba. Baba. Baba.
Mzee
Baba. Baba.
Sai, Simon sikia.
Sisi.
Baba.
Sai, subiri.
Tulia.
Oh, nige funguo basi.
Baba. Tulia.
Leta funguo kachukue hati wewe mbwa.
Masai. Masai, hapa.
Nige funguo kachukue hati.
Masai.
Wewe.
Tulia kwanza.
Nitakutandika.
Wewe kwa peke yako.
Tulia.
Baba. Baba. Baba.
Mzee Sisi.
Baba.
Mzee Sisi.
Baba. Kwanza wewe Masai kabisa wewe. Nini? Angalia.
Wewe
Unajua kuchapa Masai. Ni gani funguo? Kuchapa mdogo wangu.
Mwache mwache. Wewe ukoje kwani? Wewe ukoje kwani? Wewe mama una mwanao mbona mkorofi?